Wakati ilikuja akasimama hapa nikasema mamangu ana pressure. Yaani tangu alipoingia hapa na tangu ile day hajawahi angusha tena na pressure, yuko pale na ana haya.
Ongeza makofi mazuri kwa uponyaji.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi ningependa kumshukuru huyu Mungu kwa kunitetea, amenipigania, amenilinda pamoja na jamii yangu. Nilikuwa na bwanangu wiki iliyopita, mwenye alimjua na mwenye alimuona alijua yule mtu ni mwenda wazimu. Alimuona kazini alijua yule mtu ni mwenda wazimu. Lakini nashukuru madhabahu haya, hajatumia dawa yoyote, tumeenda hospitali, hajaonekana na ugonjwa wowote. Mpaka leo hii ninavyowaambia, sasa yuko mtaani, amepona, amepona, amepona. Na nashukuru madhabahu haya, hajawahi niangusha, hajawahi nibwaga na bado anazidi kunibeba. Na hayo machache ya Mungu abariki.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshukuru Mungu ni mzima asubuhi ya leo pamoja na jamii yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa utetezi wake, maana kama si yeye hata sijui ningekuwa wapi. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu maana ananitetea pamoja na jamii yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wiki ile iliyopita tu nimepigiwa simu, ni mtoto wangu, maana na watoto wangu wawili wako Nairobi. Bwana Yesu asifiwe. Akanipigia simu yule mkubwa akanambia, mama, basi mimi hata sijui ungesema nini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia kwa nini? Asema juzi nilikuwa nimetoka kwenye safari zangu, lakini nilipofika njiani ile gari niliyopanda ikaenda kupata accident mpaka ikaua watu wawili na ikabonyeka bonyeka yote, ikavunjika vunjika yote, lakini kwa kushangaza mimi sikuguswa hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi ndimi nilikuwa niko huko mbele kwa mdereva, na hiyo mdereva yani kimevunjika kioo chote, lakini mimi sikuguswa hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ninamshukuru Mungu, nikasema basi ninashukuru Mungu hata mimi. Jamani, maombi kuombea hata watoto ni vizuri. Ni vizuri sana. Maana mimi huwa hawajaokoka, lakini kwa Mungu ni vizuri jamani, tuombee watoto wetu. Hiyo wiki haijaisha, imeendelea hata haijaisha. Hiyo mwenzake pia akanipigia simu, mama tangu juzi siwezi. Nikamwambia kwa nini? Kwamba mimi basi nimetoka wapi? Nimetoka kazini. Poleni, lakini maana Kiswahili kinanisumbua. Mimi ni Mgiriama. Nazungumza Kiswahili kwa sababu wengine pia waelewe. Ni hivyo hivyo. Akanambia mama, mimi nimetoka kazini juzi, nilipofika nyumbani kuna ile nyumba nimekodisha, kuna maji yetu tunaweka hapa varandani hapa. Sasa tulipofika hapo, mimi nilipofika hapo nikawa nimechoka, nikachukua beseni, nikaeka maji, nikaenda kwa bafu. Nilipokwenda kuoga, basi kumbe ile maji yametiwa dawa. Dawa ile ni dawa gani? Acid. Nilipooga basi nikakatika katika mwili wote, hata sijui sahihi kama tena nilikuwa nataka nichukue kikombe nitie maji mwanzo ninywe ndio nikaoge, lakini roho ikasema nenda kaoge mwanzo. Nikasema he, nimetikia mara ya kwanza, nikasema he. Akasema basi sahihi tangu juzi hata niko kitandani, niko hospitali, lakini sahihi na afadhali. Sahihi nimetoka jana, niko nyumbani, lakini kidogo na afadhali. Ni vidonda tu lakini na afadhali. Bwana Yesu asifiwe. Nimemshukuru Mungu. Tena haya madhabahu haya yanatetea jamani. Maana sahihi ingekuwa sahihi sijui ningefanya nini. Hiyo shetani alikuwa hiyo wiki hiyo iliyopita alikuwa anapigania mwangu nyumbani, sijui alikuwa afanye nini, lakini Mungu wa mbinguni ni mzuri jamani. Tena tukikaa jamaa tunaomba, tuombe mpaka watoto wetu. Usilale ukasema mimi ati mimi kwa sababu hawa nilioona hapa basi nawaona ni wazima, walio nje basi ombea wote watoto wajukuu. Maana sahihi mimi ningekuwa sahihi na kilio, lakini namshukuru Mungu. Haya madhabahu jamani ni madhabahu mazuri. Jamani tuombee watoto wetu. Mimi ni mzima, ninashukuru kwa hayo. Mungu awabariki.
Haleluya. Tupungiane hewani. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mzima, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Niko na mengi lakini nagusa kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Nilipoingia hapa nilikuwa ni mgonjwa na nilikuwa nimesumbuka sana. Na nikaingia hapa nilikuwa bado nikabale kabanda pale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa nashukuru Mungu maana nilipoingia hapa ule ugonjwa umeisha. Hata jana nikaletwa ndugu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikesha hapa, nilipofika nyumbani nikaambiwa nimetafutwa na sina simu. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo nikauliza kuna nini, nikamwambia ndugu yangu basi ni mgonjwa na amekesha. Nikaenda nikamwombea. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia wewe vile nilipoteseka mimi, Ngoja nikufanyie mahali, nikupeleke mahali, maana sitakuhudumia mimi, hutaamini. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu mwenyewe yuko pale hawezi kusimama. Ni hayo na Mungu awabariki.
Amen. Atapona, atapona.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni mmojawapo wa kumtukuza huyu Yesu Kristo, maana nimempenda kwa ule uzuri wake usio na kiasi wa kuacha mbingu juu kuja hapa chini, akahesabiwa laana, lakini hakuhesabiwa laana wala hakustahili kupata yale matatizo hayo yote, maana hata mate alitemewa, lakini hayo yote yalifanyika ili kusudi kunisafisha mimi niliyekuwa sistahili, nikaitwe heri wa upande ule. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hata sitakuwa mwingi wa maneno. Nilikuja kanisa hili hapa na aliyenileta hapa ni mtumishi Neli. Neli ni wifi yangu. Nilikuja na mtoto wa ndugu yangu hapa, alikuwa ameshinda, haonekani kabisa, ugonjwa ni mgonjwa lakini haonekani. Hasa nikamleta hapa, alikaja akaombewa na mchungaji na hatimaye akaenda kupimwa, ugonjwa ukaonekana, akatibiwa kupitia hii madhabahu. Nimeshukuru, mtoto wa ndugu yangu amepona. Sasa alipopona akaenda, hii madhabahu inaongea ukweli. Nilikuwa nimelala usingizini, nikaletewa mwanamke amejifunga nguo nyekundu, lakini yuko na chungu na nyoka watatu. Basi nililetewa upanga, nikakata zile nyoka. Nilizozikata zile nyoka, hapo ndo nilitangaza vita. Nyoka hizo zilianza kutembea kwa miguu. Nikatembea kwa miguu, na hiyo wakati hayo matatizo yalipoanza, yalianza tarehe 24 mwezi wa 9. Basi ilikuwa ikitembea kwa miguu mimi naanguka. Ikitembea kwa miguu mimi ninaanguka. Mpaka nikampigia simu huyu wifi yangu akaja akaniombea. Na nikachukua hiyo siku, ilikuwa ni tarehe 26, hapa kulikuwa na ibada Ijumaa. Nikampigia mchungaji nikamwambia mimi nimeanza na matatizo mengine. Akaniambia utaweza kuja ushirika, utaweza kuja kesha? Nikamwambia siwezi. Maana hata kuita pikipiki nikiinuka naanguka. Hizo vitu zinatembea, unaona vile nyoka huwa anatembea mbio. Anatembea hii nyuma ya magoti na mimi ninaanguka. Wakati mwingi nimelala chini kwa sababu siwezi hata kujitengezea chakula, mimi nilikuwa siwezi. Sasa nikamwambia sitaweza kuja, lakini Jumamosi nitakuja na asubuhi. Hiyo Jumamosi nilipokuwa nakuja hapa, ajabu nilipiga simu, boda zote walikuwa wamefunga simu zao. Nikamwambia Mungu, mimi nitakwenda kuhudumiwa vipi na mimi ndio mgonjwa? Basi nilimwambia Mungu, naomba unitie nguvu nitembee mpaka barabarani nikapate boda. Na Mungu ni mwaminifu. Nilitembea ni kama nitaanguka kama vipi, lakini nilifika barabarani nikachukua boda nikaja hapa. Nikaombewa, nikarudi nyumbani. Basi Jumapili iliyofika nilikuja nikazunguka usingizini na Wasomali wanakanzu wote, ndio nikakumbuka ni majini. Basi walirusha mawe. Waliporusha mawe kati ya hilo kundi lote, mimi sikunasona jiwe hata moja. Nilipita. Mungu ni mwaminifu. Nilipopita hivyo, basi nikazunguka nikaenda upande mwingine, nikamkuta mkubwa wao akanambia utakufa leo, utabakia, utakufa. Nilisema mimi si mwepesi wa kutamka, ndani ya moyo nilisema sitakufa katika jina la Yesu, maana niko na jemedari wangu, jemedari wa vita, mimi sitaweza kufa na hizo mambo zenu ambazo mmenipangia. Kufika kule mbele nikapata wamama wawili wakanilazimisha kuingia kwa nyumba, nikakataa, nikarudi. Basi nimekuwa hali hiyo. Wakati mwingine wale mliokuwa mkikaa karibu nami, naweza kusimama nisifu, niachiliwe nisifu, alafu miguu inatetemeka narudi. Hata wakati viti vinaondolewa mimi huwa nabaki na kiti changu. Wale ambao wamekuwa karibu nami wameshuhudia hilo. Lakini ninashukuru, maana hiyo chungu madhabahuni hapa ilikuja ikatokezea, ikaja ikatabiriwa hiyo nyungu niliyoiona. Wakati huo nikasema nimesahau. Mchungaji akaniuliza ni kweli, maana huyo anasema babake alimuonyesha, lakini ni baba huyu Mungu wapendwa. Babangu mimi alikufa toka 98, nimelelewa nikiwa yatima. Kwa hivyo ninashukuru huyu Mungu na ninashukuru mahali hapa nimesaidikika. Sasa sina neno, ninatembea, zile nani zote zimeshindwa. Kwa hivyo ninashukuru sana, hata sijui niseme nini, maana kusimama hivi mimi imegharimu mtu. Si rahisi kusimama Anayepeana nguvu. Na ninashukuru mchungaji kwa kunivumilia, maana mchungaji huyu nitasemaje, hakunibagua. Nikija na tatizo langu ananisikiza na ananiombea, ninaenda. Kwa hivyo ninashukuru Baba, Mungu akubariki hata na zaidi. Hayo machache, Mungu awabariki. Kwa majina naitwa Christine Karisa, lakini sijapenda kuitwa.
Mimi namshukuru Mungu, asubuhi njema. Nimeokoka, Yesu ni Bwana wa Mwokozi wa maisha yangu. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu nikiwa ni mzima pamoja na watoto wangu. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na familia yangu. Wiki ya Jumapili ya juzi hatukuwa sote kwa sababu nilikuwa nimepatwa na msiba wa kazini yangu, alikufa juu ya mnazi, alikuwa hata si mgonjwa. Kwa shughuli zake ni mgema, akapanda juu ya mnazi masaa hayo na Mungu akachukua chumbe chake. Bwana Yesu asifiwe. Hatukuwa sote kwa sababu ya mazishi, lakini namshukuru Mungu, nilikuwa mwaminifu kwa safari zote kwa mazishi hayo, alitupigania akatupa nguvu, tukastiri, nirudi nyumbani nikiwa ni salama na uzima. Bwana asifiwe. Mimi yangu ni kumshukuru Mungu. Kutenda kwa Mungu anatenda kila wakati, hata sasa ametenda, ndio maana nimeona siku ya leo. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu. Mungu usingoje kutenda ukasema mimi sijatendewa, sitaenda kutoa ushuhuda maana hajanitendea. Mungu amekutendea, uzima wako Mungu amekutendea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mimi nashukuru Mungu ni kwa ajili ya uzima na aliniwezesha ndani ya wiki nzima tumekuwa kule kwa zile shughuli, lakini nashukuru Mungu nimerudi ni mzima pamoja na watoto wangu. Bwana Yesu asifiwe. Ni hayo, mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe.